Maisha yale ambayo anaenda yamemzorota, yamemfika shingoni hapa, hajui afanye nini. Wakati ameletwa paper ya contract ya kwamba kuna kazi fulani, lakini utalipwa 900, anabidi akubali, maskini, anaenda. Once akishaenda pale, anasikia story kwenye mitandao sasa, kuna wenzako wanalipa 1200, kuna wenzako wanalipa 1000 sijui na nini na nini, yaanza kuzua haukamu sasa, mnalipa hii pesa, maisha yamekuwa magumu. So guys, Mr. Danganya, nitaongea tu ile ukweli. I was so much concerned na vile visanga ambavyo vinaendelezwa na Wakenya ambao wanafanya kazi Uarabuni. At the moment utapata sana Wakenya wanazidi kusafirishwa kija Uarabuni kwa kazi za ndani ya nyumba na kazi za kampuni, yani nje, na sio nchi moja, ni nchi tofauti tofauti. Endapo Mkenya mwenyewe atakubaliana either alipe agency fee ama wale ambao kusafirishwa bure akubaliane na yale masharti ya ile kazi ya kule mahali ambapo yaenda. Lakini tatizo kubwa sana utapata ya kwamba unajiuliza ni kitu gani ambacho kinawafanya mpaka Waarabu bado wanaendelea kupenda Wakenya na kuwaita kwenye nchi zao wafanye kazi, ili hali kuna visa vingi sana ambavyo ukiangalia kwa upeo wa nje utaona wazi kabisa kwamba Wakenya wamechoma picha ama Wakenya wanaharibu picha nje in a way that kiukweli kabisa light ingekuwa nchi nyingine ama zingekuwa ni bara lingine tofauti na Warabuni, ungepata ukaambiwa kwamba Wakenya hawastahili kusafirishwa kwenye hilo bara ama kwenye hiyo nchi kwa sababu ya vile vitendo ambavyo tayari vishatokea ama bado vinaendelea kutokea. Na kikweli kabisa, tuongeeni ukweli kabisa, reality from East Africa in join, utapata wale ambao wamesafiri Uarabuni wengi wao, a big percentage ni Wakenya, na utapata bado still from East Africa pia wale ambao wanafanya ukora zaidi sana ndani ya bara la Uarabuni, nchi za Uarabuni that is, utapata bado pia wanaongoza ni Wakenya. Na bio hivyo hivyo, tuendelee kuongea ukweli bado. Let me be a truthful man today, eh. Utapata wale ambao wamekemboi sana, either anafanya kazi ndani ya nyumba ama anafanya kazi kwa kampuni, ambao wamekemboi sana wanaume kwa wanawake, pia utapata they are from Kenya. Na still bado ukiangalia sai wale ambao wanakuwa recruited bado still kwa makampuni, still bado utapata ni nini? Ni Wakenya. Sasa unaanza kujiuliza what's wrong, ni kitu gani ambacho Waarabu hawasomi in a way that unapata kabisa Mkenya anafanya ujinga ndani ya nchi yako, unapata kabisa big number of the people that are going against your rule in your country ni you are from Kenya, lakini bado mpaka leo, bado mpaka kesho wanatoa visa ya kwamba Wakenya waendelee kuja kwenye nchi zao, waendelee kufanya kazi, either ni kazi za ndani ya nyumba ama kazi za ndani ya nje. So I was asking myself, what is this thing, ni nini hii? I came up with an answer, nikapata jibu, na jibu ni kwamba it's all about labor charges, cheap labor, that's it. Hiyo ndo iko peke yake, ambayo hii pia inachangiwa na serikali ya Kenya, cheap labors, kwa sababu Kenya wameamua ama Kenya wameingia kwenye agreements na nchi tofauti tofauti ndani ya dunia ya kwamba hao wana uwezo wa kupeana watu wao waende wakafanye kazi nje ya nchi ya Kenya, nje, endapo ni Warabuni, ni bara la Amerika, ni bara la uzunguni, kokote kule masalama, kwa pesa ambayo iko chini sana. In a way that tunajua kabisa kwamba they have to pay. Wewe ukisafiri lazima mwajiri wako ama lazima yule agent ambaye mnamtumia kuna pesa fulani ambaye analipa. Kuna karatasi kama ushasikia, kuna karatasi ya leba lazima ikachukuliwe, they have to pay for that paper. Sasa Kenya unapata wanaitisha pesa kidogo sana in a way that they are not concerned na wewe, hawataki kujua, bora wale wamepata kile chao wanakusafirisha. Target yao kubwa sana ni kwamba wanaangalia yale maokoto ambayo utayaregesha nyumbani. Either it doesn't mean ya kwamba wewe lazima umtumie Ruto pesa, na it doesn't mean like kwamba wewe lazima utumie watu pesa waambie chukueni hizo mgawanye, lakini as once wewe ukishamtumia mtoto wako, bibi yako, bwana yako, mama yako mzazi, baba yako mzazi, watoto wako nyumbani, ukiwatumia pesa, just get to know ya kwamba umesaidia economy ya Kenya ama umeinject pesa ndani ya serikali ya Kenya automatically, indirectly. Hivyo ndio naweza kusema. Watu wengi leo hawalijui. Utapata mtu anakuambia mimi siwezi kumpa Ruto pesa, lakini once ukitumia M-Pesa yako ukituma pesa ama once ukitumia bank za Kenya zozote zile, just get to know kwamba umechangia a certain percentage ushuru wa ndani ya nchi ambao ni wa Kenya. Sasa serikali inafaidika na wewe indirectly, ambao wewe huwezi ukajua, maadamu ushasafiri na serikali inataka watu wengi sana waweze kusafiri nje. Kwa sababu gani? Waregeshe pesa nchini. That's the only thing. Ndio maana tukapata hata waziri pia ambayo wa usafiri au tunaongea Alfred Mutua yang'ang'ana sana Ndio maana jana pia tuko na ile information ya kwamba amesema kwamba target yake before huu mwaka uishe, a make sure ya kwamba vijana milioni 1 before term yake ishe, vijana milioni 1 waweze kusafiri nchi tofauti ili waende wakatafute maokoto Ujerumani, Ufaransa na nchi za Uarabuni kwa umoja, kwa jumla naweza kusema hivyo. Na hiyo ndio target yao, na the main purpose ni watu hao waende wakasafiri walete maokoto nchini, of which sasa that's the main poison ambayo tuko nayo. Hiyo ndio sumu kubwa ambayo tuko nayo Kenya, in a way that Kenya they don't want to know wewe utaenda lipwa shilingi ngapi kule, madam ile pesa ambayo utalipwa wewe, hao watapata chochote kutokana na ile pesa, basi they don't care. Na hata endapo kule utaenda teswa, endapo kule utaenda uliwa, endapo kule ukiuliwa wataleta mtu mwingine wa replace, they won't care. Hata mazishini hawatajua, hata kujua hata mwili wako ambao umefariki kule nje, au umefariki uzunguni au umefariki ndani ya nchi ya let's say Arabic country, they won't even help your family to bring back your body. Hawatashughulika. Familia yako ndio itaketi chini, itachanga hiyo pesa ili mwili wako fanye nini, uregeshwe nchini. Hawatataka kujua kwamba mtu fulani alisafiri, pepa zake tuko nazo kama watu wa leba, sijui nini na nini, bla bla bla. Hawataki kujua hiyo. Hao wanafurahia ile time uko na kazi, wanafurahia ile time unatuma pesa nyumbani. That's what they want, hilo peke yake. Maswala mengine sijui wewe uendeleaje huko, yateswa ama passport yake imeshikwa, je, sasa hiyo alipwa ama alipwi? Yajua kabisa there's a time wewe utapata pesa na utatuma. So out of 100 people, 80 people wakihakikisha kwamba wanatuma pesa Kenya, hiyo tayari ni ushuru wamepata na they are happy for that. They won't care. Hawajali, hawajali. Na hiyo ndio maana unapata sasa Waarabu wengi, unapata Waarabu wengi wanafanya nini? Wanachukua laborers kutoka Kenya. They just need those people from Kenya kwa sababu wanajua these are cheap. We can pay them any amount. Tunaweza tukawalipa pesa yote ambayo tuko nayo, mali ambayo tutawaambia. So unapata Mkenya analetwa hapa Qatar riyal 1200, Saudi riyal 1000, Saudi riyal 900. Na nchi ya Kenya they are just keeping quiet, hawataki kujua, wananyamaza. The same kazi ambayo Mkenya analipwa 1200 hapa ni same kazi ile ile ambayo utapata mtu mwingine kutoka nchi nyingine kama Philippines anakuja hapa analipwa maybe double of that amount, double ile amount analipwa, na serikali yake ndio imeweka vigezo vya kwamba huyu tunamleta, lakini umlipe pesa hii na hii na hii. Na still pia ujue huyo mtu mwenyewe kumtoa kwenye nchi yake, Mfilipino kumtoa kwenye nchi yake aje hapa, yule mtu ambaye anamleta either ni agents ama ni ofisi ama ni mwajiri ndani ya nyumba ama ni kampuni, lazima imlipie pesa pia kama kumnunua. Still yeye mwenyewe atajilipia commission yake kwa agent kule Philippines, na ile commission yule ambaye ni agents kule lazima alipe Ministry of Labor ambayo iko Philippines, na akishalipa Ministry of Labor still bado hawa wanataka pesa, they need that amount. That's why unapata Mwarabu anamwambia kama anataka Mfilipino, anamwambia yule Mfilipino mwenyewe, yule mhusika ambaye anataka kazi ajilipie mwenyewe. That's why they get it hard. Unapata yule Mfilipino kule anajilipia pesa mwenyewe mwanzo, kwa sababu ile ofisi inataka ilipwe pesa, alafu akishalipwa pesa kuna agreement ya kwamba sisi mwananchi wetu ama sisi mtu wetu akija akifanya kazi na wewe, iwe ni kazi ya security, iwe ni kazi ya cleaning, iwe ni kazi ya let's say house girl ama house manager, that is, ni dereva, ni mtu fulani na fulani na fulani, mshahara wa kwanza ama mshahara wa chini kabisa you're supposed to pay this person, either ni mwanamke ama mwanamume, mshahara wa kwanza ni pesa fulani na fulani na fulani, halas. Unapata Mfilipino anafanya kazi ndani ya nyumba analipwa 1400 ama analipwa 1500, alafu Mkenya yuko the same house analipwa 1100 ama analipwa 900 na maisha inasonga. Na unapata yule Mkenya hata akilalamika pale anaambiwa ulisaini hii ya pepa, na utapata kwa sababu Mkenya yuko Kenya na maisha ni magumu, maisha yale ambayo anaenda yamemzorota, yamemfika shingoni hapa, hajui afanye nini, wakati ameletwa pepa ya contract ya kwamba kuna kazi fulani lakini utalipwa 900, anabidi akubali, maskini anaenda. Once akishaenda pale anasikia story kwenye mitandao sasa, kuna wenzako wanalipwa 1200, kuna wenzako wanalipwa 1000 sijui na nini na nini, yaanza kuzua haukamwe sasa mnalipa hii pesa, maisha yamekuwa magumu. Unaanza kujiuliza, kwani hakujua kwamba maisha yalikuwa magumu alipokuwa yuko Kenya mpaka akasafiri hivi? Does it mean ya kwamba sahihi ndio unaona ile contract yako? Does it mean ya kwamba ulipokuwa unasaini ile contract haukuona pale kwamba unalipwa 900? Wala it's very sad. Na hii yote imeletwa na serikali yetu, nothing else, kwa sababu serikali yetu ndio ilikuwa ni watu wa kwanza kabisa wakatae na waweke ugumu, waseme mimi mwananchi wangu akisafiri akija kwenye nchi yako lazima pesa ya chini kabisa ambayo astahili kumlipa ni pesa kadhaa. Kama hiyo hauwezi, halas.
Waarabu wangekuwa wanachukua Kenya, lakini wanachukua Kenya kwa heshima na wanachukua Kenya wakijua kwamba hawa serikali yao inawatetea, wako na dignity, na Waarabu wasingekuwa wanachukulia Kenya ovyo ovyo, kwa sababu sasa Mwarabu yeye anaweza kukurushia hata makohozi akakwambia ukaumoshe choo. Kuosha choo si makosa, lakini kuna ule inhuman, nitasema hivyo, unapata mtu amekuwekea vitu pale ambavyo that I don't think if you guys understanding me. Kwa sababu gani? Ya kudharau, ya kuona there's no that utakataa ama utamuonyesha dharau kwa sababu kwenu huna kitu, atajua kabisa ah, huyu kwa wana kitu tu huyu, huyu hata tukimpa 800 atachukua huyu. It's very sad. Na all of this, hii yote kuanzia serikali ya Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, Ruto, hakuna serikali ambayo mpaka sasa hii imesimama na ikaweka vigezo vya kwamba mwananchi wetu ambaye anasafiri basi mshahara wa chini kabisa ambao afaa kulipwa uwe mshahara kidogo na ama mshahara wa hivi na hivi na hivi. At least wangesema ukitaka Mkenya asafiri kwenda nchi ya Arabuni, pesa ya chini kabisa iko 1300 at least, kazi yote, lakini mshahara wa chini, either wewe ni house manager, either wewe unafanya kazi kwa kampuni nje, mshahara chini iko 1300. At least mtu anajua kabisa nikipata 1300, kama nimepata kama house manager na 1300, onekana kazi nyingine automatically 1500, 1800, 2200, 2600 at least. Lakini sasa inaambia ile maisha venye yako nyumbani, alafu sasa unasikia pia Waarabu nao pia wanapunguza mshahara. Ask those company which are in Qatar. Sasa hii uliza zile kampuni ambazo ziko Qatar, utapata mtu alisafiri labda na 1300, sasa mpunguzwa 150, 1150 ama 1200, na anafanya kazi nje, siku anafanya kazi ndani ya nyumba. So these are the things that Kenyans are crying at the moment in let's say in Gulf countries. Wakenya wanalia na wanalalamika sana kwa sababu vimewafanya wazoroteke kimaisha, na unapata mtu anakwambia hata nikaresign nikarudi zangu nyumbani, maisha nyumbani ni magumu zaidi kuliko hata afadhali hapa, mwisho wa mwezi najua napata kitu kidogo. Sasa mtu unapata anaishi anajikondea, anajifinyilia, lakini hana otherwise, inabidi avumilie. Sasa anavumilia kuwa Mkenya, lakini hajivunii kuwa Mkenya. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.